Karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru. Tumekutana tena kwenye meza yetu, tumeketi hapa tupate kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo, na niko shabiki wa Young Africans Kuda Boy ambaye tuko naye hapa, tutazungumza naye mengi na hasa zaidi baada ya wao kutinga hatua ya makundi. Juzi walimfunga El Merreikh goli 1-0 na kumsambaratisha kwa aggregate ya goli 3-0. Kumbukwe kwa mara ya kwanza Young Africans alipata ushindi wa goli 2-0 wakiwa kule Pele Stadium pale Rwanda, lakini juzi wakapata ushindi goli 1-0 na aggregate ikasomeka 3-0. Ni rasmi baada ya miaka 25 Young Africans amefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe nakuuliza, miaka 25 iliyopita ulikuwa na umri gani? Kuda Boy, karibu sana.
Bana, asante sana. Mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu bana.
Uzima upo?
Uzima upo, ukiona mpaka tumefika hapa basi Allah katujalia afya njema na salama, ndio maana tumekuja hapa.
Hongereni sana, baada ya muda mrefu sana, miaka 25 imepita. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1998. Leo tunazungumza nyakati ambazo Young Africans amefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ambayo wapinzani wenu Simba imekuwa ni kawaida kwao, ni mara ya 6 jana wamefuzu. Nyinyi imekuwa ni mara ya kwanza baada ya miaka 25. Kwanza niwapongeze katika hilo.
Tunashukuru kwa sababu imepita miaka mingi sana, miaka 25 ni miaka mingi sana ambayo Yanga Afrika haijawahi kutinga group stage. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuingia, na katika watu ambao wameshuhudia timu ikiingia group stage mimi mwenyewe nikiwemo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuwapongeza viongozi wetu kwa kuweza kufanikiwa ili swala.
Vipi namna ambavyo kikosi kipo uliliona ili kwamba mnaenda kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya majaribio mara mbili kushindikana? Mara ya kwanza mkitolewa na Rivers United, jaribio la mara ya pili mkitolewa na Al Hilal ya pale Sudan, mara hii ya tatu mbele ya kikosi cha El Merreikh. Uliona kwamba inawezekana?
Ya, tuliona inawezekana kwa sababu timu huwa ilikuwa inajengwa na GSM kupitia kwa rais wetu, kampuni ya GSM na makampuni mengine. Mara ya kwanza tulitolewa na wale Rivers, mara ya pili tukaja kutolewa na Al Hilal au Omdurman ya Sudani, lakini bado tukawa tunakaa chini, viongozi wanaijenga timu na kuweza kufanikiwa. So leo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutinga hatua ya makundi na hatutoishia hapo tu, kwa jinsi gani kikosi chetu kilivyo bora na performance ya uwanjani nadhani kila mtu anaiona, so tutafika mbali sana.
Ni kama kuna baadhi ya watu wanasema El Merreikh ni timu ya kawaida. El Merreikh ni timu ambayo ushindani wake umepungua baada ya kushuhudia anguko la kiuchumi, lakini pia machafuko ya kisiasa nchini Sudan. Watu wanaamini El Merreikh haina ushindani mkubwa kiasi hicho. Tukubali ni kwamba mmepenya kwa timu dhaifu.
Hapana. Al Merreikh sio timu dhaifu. Ni Yanga wenyewe wapo vizuri au Yanga wenyewe tupo vizuri, kwa sababu ukija kuangalia hata tathmini za mwaka huu 2022-23 Yanga imekuwa katika nafasi ya 3. Yanga hiyo hiyo imecheza fainali kombe la shirikisho. So ukija ukasema kwamba Al Merreikh ni timu dhaifu, mimi sidhani kama utakuwa unaongea kitu sahihi. Hao ambao wanaongea, hata sisi zamani tulikuwa tunaongea baada wao kupata mafanikio, kuingia group stage, kuingia robo finali, tulikuwa tunasema bwana Simba wanakutana na timu mbovu, timu ambazo zimetoka kuathirika kwenye corona. So yote kwa yote, mpinzani akifanya vizuri, wewe lazima utasema kwamba timu anayokutana nayo ni mbovu, na ndio kinachokuja kutokea msimu huu. Wanasema timu mbovu kwa sababu sisi tunafanya vizuri. Na ukija kuangalia Yanga ni timu ambayo imekaa chini na imechukua wachezaji ambao wana quality mzuri sana. Yote kwa yote tuseme kwamba sio timu mbovu Al Merreikh, ila ni Yanga wamefanya usajili ambao unatija, usajili ambao ni mzuri sana na wachezaji ambao wanaweza kutufikisha sio hapa kwenye makundi tu, ikiwezekana hata fainali pia tunaweza tukafika.
Yanga hii ina uwezo hata kufika fainali.
Ya, tunafika, kwa nini tusifike? Tuna kikosi bora. Tuna kikosi bora kwa sababu kikosi chetu cha msimu uliopita tulicheza fainali la CAF Confederation. Msimu huu tumekaa chini, tumeongeza makari na kweli hilo limezihiri. Baada ya kuingia group stage hapa, ina maana tunatakiwa tucheze mechi zetu vizuri, tuingie robo, robo tuingie nusu na tuweze kufika fainali, na ikiwezekana tuchukue hata ubingwa kwa sababu inawezekana. Zamani hizi timu za Afrika Magharibi zilikuwa zinatutesa sana kutokana na usajili wao, lakini kwa sasa Tanzania tumekaa chini na kuangalia kwamba soka letu ili liende mbali inatakiwa kwamba tusajili wachezaji ambao wana quality nzuri, na tumefanikiwa kwa hilo. Unaona sasa hivi tuna uwezo kwenda kumchukua mchezaji Kameruni, Tanzania. Pia tunaweza tukaenda kumchukua mchezaji Ivory Coast na mataifa mengine ambayo yameendelea kisoka. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya lolote kwenye haya mashindano ya klabu bingwa. So nikija nikikwambia kwamba Yanga Afrika tunaweza tukauleta ubingwa, hilo usipingane nalo kutokana na usajili ambao unafanywa na vilabu vyetu na jinsi gani tumeinvestment katika timu yetu.
Watani zenu Simba jana walikuwa uwanjani dhidi ya Power Dynamos, sare ya goli 1-1. Power Dynamos wakijitia kamba wao wenyewe. Wanadhani Simba tuseme wameshuka ubora wao ambao tumekuwa tukiufahamu kwa misimu kadhaa nyuma?
Lazima tukubali kwamba Simba hawajashuka ubora, ila hawapo vizuri kwa sasa, kwa sababu tukisema wameshuka tutakuwa tunakosea. Msimu uliopita Simba waliishia robo finali, walipita group stage kwa hivi hivi papatu papatu, na msimu pia wameanza, ndio STAILI yao. Kwa hiyo imekuwa kama wanakuwa wanadanganya toto fulani hivi, lakini ukija kuangalia performance yao ya uwanjani Simba haiko vizuri. Nadhani hilo kila mwana Simba analishuhudia. Huwa wanashindwa tu kuongea ukweli kwamba wakikana mashabiki wa Yanga, lakini wakikaa peke yao wanazungumza kwamba timu yetu haiko vizuri, mwalimu hayuko vizuri. Lakini mimi sidhani kama Robertinho atakuwa na makosa sana. Ukija kuangalia wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wametumika sana. Tukizungumzia labda fullback right na left, Shomari Kapombe na huyu Mohamed Hussein Tshabalala ni wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu sana, wachezaji ambao wametumika kutumikia taifa, wametumika katika timu yao ya klabu. So ilihitaji kwamba wapumzike au wapumzishwe, wachaji betri yao ndani ya mwaka mmoja, alafu warudi kwenye ligi waendelee kucheza. Lakini ukiwa unawatumia hao hao tu mara kwa mara, wale ni binadamu ambao wanafanya kazi pia, wanahitaji kupumzika kwa uchovu ambao wanaupata. So Simba kwenye performance ya uwanjani haiko vizuri, hilo nadhani kila mtu anaona. Mpira unachezwa hadharani. Sidhani kama mtu ukimwambia bana Simba hii ndo Simba ile ambayo ilikuwa na kina Miquissone wale awamu ya kwanza, Simba hii ndo Simba akina Chama wale awamu ya kwanza, nadhani kila mtu hilo atapinga. Lakini ukiwaambia huwa wanapaniki na kuongea maneno ambayo sio mazuri. Kisoka hili linakuwa sio vizuri. Nimesikitishwa jana, kuna klipu nyingi zinaenea kwamba Simba walikuwa wanafukuza mpaka waandishi wa habari, pia walimpiga mpaka yule mshikaji mmoja hivi wa Yanga anajiita mume yule. Yule mshikaji huwaga anaingia mechi zote, mechi za Yanga anaenda na mkewe ambaye ni mkewe ni mshabiki wa Simba, na mechi za Simba pia anaenda. Sasa nimeshangaa jana kutokana na timu yao imekuwa mbovu, wakaona huyu bwana atakuja ataongea kwenye mitandao kutukanyagia. Ili swala kiukweli kisoka letu tulikuwa tushatoka huko, sio poa. Ukija kuangalia mashabiki wa Simba wapo wengi sana ambao wanaingia kwenye game ya Yanga na wanaenjoy fresh, na sidhani kama kuna mwana Yanga ambaye atamletea complain mshabiki wa Simba akiingia kwenye game letu. Hiyo sisi hatupo. Wasiturudishe nyuma kwamba iwe tena mpira uwasama, hiko kitu sio poa. Cha msingi waangalie timu yao kama mbovu, wakubali, warushe, wapaze sauti, wawaambie viongozi wao wasajili wachezaji wazuri, ili mradi wawe na timu bora ambayo inaweza ikazidi kupandisha thamani ya taifa letu.
Vipi kikosi chenu wanakikubali?
Wanasema hata kama hawajasema mbele yetu, lakini wakikaa pembeni wanasema. Na hii imekuwa kwa sababu mpira bana unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Wapo wale washikaji ambao nimekuambia wale uaga kila game wanaenda za Yanga, za Simba, wale wanajiita baba na mwana. Wale uaga wanaongea ukweli sana, na wale ni watu wa football. Wanasema performance ya Yanga uwanjani ipo vizuri sana. Sisi kama tungekuwa tunapata performance kama hii tungekuwa tuna enjoy sana. Lakini wao hawazungumzi hivyo kwa kusema labda wanaipenda Yanga, hapana. Wanazungumza hivyo kutokana na wao ni watu wa mpira, na kinachowafanya wazungumze hivyo kutokana na uchungu timu yao haina performance mzuri. Yeah.
Unadhani msimu huu nyinyi sasa baada ya kuingia makundi haya tutegemee tutaona mpaka wapi?
Tumeingia group stage, lakini malengo hayajaishia group stage, ila tunaenda hatua kwa hatua kwa sababu tulikuwa hatujavuka hatua hii toka 98. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu tumeweza kuingia hatua ya makundi, so tunacheza game zetu, tutafika robo na robo tutaendelea. Kama nilivyokuambia, lengo letu sisi kuchukua ubingwa, lakini hatuwezi kusema tutachukua ubingwa moja kwa moja kwa sababu tunaenda stage by stage. Kwa hiyo tumeingia hatua ya makundi, tunacheza game zetu, lakini mwisho wa siku tutafika malengo yetu ambayo tumekusudia, ambayo ni kumletea ubingwa wa klabu bingwa Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mna uwezo hii?
Linawezekana, si football babu. Wale wanacheza 11, timu yoyote ambayo unakutana nayo wanacheza 11 na sisi tunacheza 11.
Kuna wakandaji ujue. Kwenye hao 11 kuna wakandaji.
Mkandaji nani? Nani mkandaji?
Kokote kule, yani kwenye hao 11 kuna wakandaji wapo humo humo.
Na sisi wapo pia wazee wa kutetema.
Yeah?
Si umemwona jana Mzize?
Yeah? Yeah?
Juzi Mzize alimkumbuka kwanza blaza wake. Kwa hiyo kusema kuna wakandaji, sisi na watu wa kutetema ile. Yeah, tunaweza.
Kwa hiyo jino kwa jino.
Jino kwa jino, na hili linawezekana kwamba Watanzania tusiwe na imani ya kusema kwamba hatuwezi kuleta ubingwa. Hiko kitu hakipo. Inawezekana. Kama tuliweza kufika finali CAF Confederation, kwa nini tusishindwe kuleta ubingwa wa CAF Champions League?
Ni kujiandaa tu. Ukijiandaa vizuri kila kitu kinawezekana katika hii dunia.
Timu ambazo zimefuzu kule ni miamba tu, hakuna underdog kule. Yaani timu zote 16 kuzisoma ni miamba kweli kweli, akina Esperance.
Na ngili hao.
Shida nini? Nimerogwa au?
Kuna wengi.
No, sio wengi.
Alafu ukiwa nini kwa sababu unashangaa kwenye kamera unashangaa nini akiwa anajibu ongea naye kule.
Haya. Nimerogwa au? Haya. Timu ambazo zimefuzu kwenye hatua ya makundi ni Giant tu, Esperance de Tunis, Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns ni moja ya timu ambazo ukizitaja ni timu zinazoogopeka kweli kweli. Poti B pale, poti ya pili utamkuta Simba, utamkuta Belouizdad, utamkuta TP Mazembe wako pale. Yanga mnadhani nafasi ya kuweza kukusanya walau pointi za kuwafikisha robo finali ipo?
Inawezekana. Unajua mpira una maajabu sana. Mpira una maajabu. Leo hii Afrika Kusini tukizungumzia timu giant kabisa unaikuta Orlando nayo ipo. Lakini Orlando imekuja kuondolewa kwenye mashindano haya ya klabu bingwa na timu ya kawaida kabisa. Umeona bwana. Leo hii tukimzungumzia ndugu yetu Nabi, Nasruddin Nabi, kipenzi cha wanayanga alikuwa, ambaye alisema anahitaji akatafute changamoto wengine. Kweli Mungu kamjalia alichokiomba ndio kapewa. Changamoto kaipata kweli. Katolewa pia naye. FAR Rabat ni timu ambayo imechukua ubingwa msimu uliopita, lakini katolewa. Kwa hiyo usizione timu zikawa kubwa sana, mpira una maajabu. Na hii inawezekana, ndio maana unakuta hizo timu ambazo zimetolewa na timu ndogo ndogo za kawaida, na kuambia hivyo. Kwa hiyo hata sisi da Yanga Afrika tunaweza. Na sio robo tu nimekwambia. Yaani sisi hesabu za robo tunazipigia kwa sababu ndio lazima tuanze kucheza robo. Tukitoka group stage robo. Lakini sisi tuna lengo la kufika finali na kuchukua ubingwa. Hayo sisi ndio malengo yetu da Yanga Afrika. Lakini kwa kuwa inaanzia klabu nani hapa kwenye group stage, kwa hiyo ndo tunaenda mdogo mdogo. Lakini wana Yanga wote tunahitaji tuchukue ubingwa. Kwamba hatuna zile dhana za Simba kwamba wakifika wao robo finali huwa wana enjoy. Sisi hatuna dhana hizo. Sisi tukifika robo finali tukitolewa tunalia. Na ndio maana hata mwaka jana tulipotolewa kwenye finali kombe la shirikisho tuliumia sana. Lakini hatua ile kama ingekuwa ameichukua mtani wetu, mimi nadhani angeenjoy sana.
Masafari ya kwenda Mbeya kumfuata Ihefu, sehemu ambayo mara ya mwisho, safari ya mwisho mliacha alama zote tatu pale.
Tuna kisasi naye yule. Si unajua Yanga huwa ukimuuzi awamu ya kwanza awamu ya pili anakurudia.
Hivi kisasi ni haki? Kisasi sio haki.
Innal kisasu haqu.
Eh?
Innal kisasu haqu. Kisasi ni haki. Hata Allah akasema, naam, zipo hapa. Innal kisasu haqu.
Zipo kumbe. Kumbe zipo.
Zipo.
Zinashuka kumbe.
Zinashuka. Unakumbuka wale Rivers walitupiga nje ndani wale. Na baada ya kupangwa makundi nao wale tulikaa tulifurahi sana. Sio tulifurahi kwamba ni timu mbovu. Fikiria timu ambayo imekupiga msimu uliopita nje ndani, imekupiga home and away. Alafu unapangwa nao, wewe unafurahi. Unajua kwa nini? Yaani una hasira nao. Hawa kwa kuwa walitufunga hawa, na sisi lazima tulipize hiki kisasi. Na ndio kitakachokuja kutokea mechi ya kesho kutwa. Kama tuliacha pointi 3 msimu uliopita, tunachukua pointi zote. Tunaenda kuchukua pointi 3 Mbeya, na raundi ya pili pia tutachukua pointi 3 kwa Mkapa au Chamazi Complex. Yeah.
Kwa kule mnaenda kufuata kisasi.
Tunaenda kulipa kisasi. Tunachukua pointi 3, yani hiyo haina ubishi. So unasema mpira kwamba
Uishi kuna watu wanabisha. Mpira unadunda.
mpira unadunda lakini sio kwenye maji wala sio kwenye tope.
Kwa nyinyi kucheza na Ihefu ni kama mpira unaenda kudumbukiza kwenye maji, hakuna kudunda.
Hakuna kudunda. Hakuna kudunda kwa sababu tumejiandaa vizuri, tuna timu bora. Tuna timu bora, tuna timu mzuri. Timu ambayo ukikutana nayo wewe mwenyewe unaanza kuvuruga kwanza.
Akina Crispin Ngushi hao.
Aishi mpaka aishe. Sio Christopher Ngushi, mbona wataja akina Max Nzengeli bana? Yaani unamwona mchezaji ambaye anakaa benchi ndio unamtaja?
Sasa si. Yeah.
Sema akina Pacome yao yao. Sema akina Max Nzengeli.
Akina Fisco Nikoni.
Sema wote si wachezaji wetu hao. Hao wote wachezaji wetu.
Niliwaambia hao watu wakiingia hao wana
Lakini mwalimu inawezekana hao wachezaji wasiwatumie na timu ikapata matokeo. Tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao ukiwa katika timu hiyo una enjoy sana. Kwa sababu tumejiandaa vizuri msimu huu. Tunahitaji tutetee ubingwa wetu awamu ya 3 mfululizo. Yeah, ukweli ndio hivyo.
Mnyama yuko moto mnyama.
Mnyama yupo moto, tumemuona hata jana.
Umeona?
Tumemuona kacheza mpira mzuri sana jana.
Lakini cha ajabu wakitoka nje wanatukanana na wanataka kuvunja mpaka media zenu. Nini shida? Nini shida? Kuwa mkweli tu. Unaona nini shida hapo?
Shida ya nani?
Au mnyama mpaka wana
Mpira mwingi watu furaha zinazidi.
sidhani kama mwana Simba ukimwambia sisi tunacheza mpira mwingi atakukubali. Yaani ukimwona hivyo labda mpira haujui. Lakini wana Simba wote wanalalamika.
Wewe utatuambia nini sisi mbele ya mwamba wa Lusaka?
Tusichota Chama. Ni mchezaji mzuri lakini nyanya moja haitengezi rosti. Nyanya moja haitengezi rosti. Chama ni mchezaji mzuri.
Utatuambia nini sisi mbele ya Kibu Dennis Mkandaji, Kibu D Mkandaji?
Na Boko mtaje pia. Of course yote kwa yote Simba wana wachezaji wazuri lakini performance yao bado haijarudi. Ili huwaga napenda sana kuliongea. Simba wana wachezaji wazuri lakini performance bado. Wachezaji wote wametoka wakiwa na history mzuri sana. Ukimzungumzia Onana ametoka top scorer kwao, amekuja hapa. Shefondo Chemaroni ni mchezaji mzuri ambaye paka timu ya taifa anaitwa kama sikosei. Umeona bwana Kibu naye ni mchezaji mzuri, mkandaji. Wewe unapenda nikimtaja mkandaji wewe una enjoy sana.
Mkandaji.
Mkandaji alitukanda lakini hakupata chochote. Alitukanda lakini hajapata chochote.
Kibu D Mkandaji.
Sisi huwaga tunacheza kwa target.
Mwenyekiti aliahidi, mwenyekiti Murtaza Mangungu wakati anaenda kujinadi jukwaani alisema, mimi ninachoahidi wana Simba ni kumfunga mtani. Na aliwafunga. Unasemaje hajapata kitu?
Sasa
Mwenyekiti malengo yake yametimia. Kwani alikuambia anawapa ubingwa?
ngoja nikwambie kitu.
Mwenyekiti aliahidi nini?
Sawa sawa, na nimekusikia.
Mwenyekiti aliahidi nini?
Ngoja nikwambie sasa. Unajua wewe haukai na watu wa Simba. Wewe kazi yako unaenda kuhoji watu wa mpira, mashabiki wa Simba, wa Yanga.
Mimi
Sisi ndo tunakaa nao watu wa Simba.
Wanasemaje huko watu wa Simba?
Yaani ile clip Mangungu kama ndo angekuwa anasoma comment, angejiuzulu, angerudi kwake Kilwa.
Kwa nini arudi? Mwenyekiti alisema nipeni kula wana Simba, mimi nawahakikishia nitamfungeni Yanga. Mwenyekiti hakutimiza malengo.
Yaani soka halipo ni mfunge fulani. Kama wao, okay, nisikize basi.
Sasa ndo malengo ya mwenyekiti.
Kama wao mashabiki wa Simba wanakubali kwamba alichokisema Mangungu ni sahihi na wao wameridhia, hawawezi kupiga hatua. Lakini nisikilize mpaka mwisho.
Hatua ipi wamefuzu makundi?
Lakini mimi nadhani wana Simba wote hawawezi kulisupport hilo swala la mwenyekiti la kusema kwamba mimi nimemfunga Yanga mtani wangu nishamaliza.
La mwenyekiti.
Na ndio maana nikwambia kama angekuwa anasoma comment angeomba hata msamaha kama asingerudi Kilwa, maana yule alikuwa mbunge wa Kilwa, ndugu yangu yule. Wote tumetoka kusini.
Unajuana.
Yeah. Hata kama yeye anijui lakini mimi namjua, sababu tunajua watu wakubwa kumjua mtu mdogo na kwa changamoto, waga sisi ndo tunawajua. Target ya timu sio kumfunga mtu mmoja. Target ya timu ni kuchukua ubingwa. Mashindano yoyote yakianzishwa, iwe Ndondo Cup, iwe NBC hapa ligi ambayo tunashiriki, Chandimu ya Chamchangani.
Chandimu.
Yaani timu inaingia kwa malengo ya kuchukua ubingwa. Sasa kama Mangungu alisema lengo mimi naingia mwenyekiti wenu ni mfunge Yanga tu, so atakuwa amewakosea wana Simba. Na hiyo kauli aliiongea kweli, lakini wana Simba hawajalizishwa na hiyo kauli.
Kwani wewe si ulisikia?
Ukweli lazima tuongee.
Kwa nini hawajalizishwa?
Sisi ndo tunakaa nao. Wana Simba
Hivi kuna raha kama ya kumfunga mtani?
raha ya kumfunga mtani ipo, lakini uchukue ubingwa. Usipochukua ubingwa hakuna ulichokifanya.
Unataka afanye kama
Na ndio maana sisi tulifungwa ile mechi, tulifungwa mechi goli 2-0. Mimi nilikuwepo Taifa ile mechi. Wakali wa VPB. Ile mechi walifurahi, lakini sisi hatukuumia hata kidogo. Sawa tumefungwa, lakini malengo yetu hajapotea. Na kweli mwisho wa siku sisi tumekuwa mabingwa. Nani kafaidika?
Ulitaka kifanyike kile kilichofanyika Tanga? Maana Simba yote kashafanya haya.
Tanga tuli
Kashafanya haya. Vipi bwana?
Ngoja tulimalize kwanza hili la ngoja.
Turudi.
So tulia.
Naam.
Usinipeleke lesi.
Naam.
Ngoja turudi kwanza hili la Kibu Mkandaji hili. Tumekubaliana kwamba walishinda lakini malengo hajafikia
Malengo ya mwenyekiti?
ya kuchukua ubingwa. Yaani walishinda lakini ubingwa hawakuchukua.
Mwenyekiti alisema malengo ni kumfunga Simba.
Kumfunga Simba Yanga.
Tuishi kwenye kumfunga Yanga, tuishi kwenye malengo ya mwenyekiti.
Sawa. Mwenyekiti anaweza akasema jambo lakini mashabiki wasili appreciate hilo jambo. Wao walisupport kwa wewe unavyoona.
La kumfunga mwenyekiti. Watu la kumfunga Yanga.
La kumfunga
Watu walifurahi pale kwa Mkapa.
utakuwa unawasemea. Simba hawawezi kukufurahi kumfunga Yanga afu akakosa ubingwa. Yaani wanachotaka wamfunge Yanga alafu wachukue ubingwa. Sababu hakuna kombe la kushiriki kwamba umemfunga mtani. Kuna kombe la kushiriki umekuwa bingwa. Na ndio heshima inapopatikana. Mwisho wa siku ukichukua ndoo ndio unaonekana wewe bingwa.
Hii unakuja hata hapo utapokuja kunirudisha Tanga nitakukamata.
Mm.
Kwa sababu utanipeleka Tanga, nitakwambia mimi nimecheza mpira mwingi sana.
Mm.
Ball position nimeongoza mimi kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Mm.
Shot on target mimi ndo nimepiga nyingi.
Mm. Magoli umefunga mangapi?
Mbili ziliingia kambani.
Ah.
Nisikilize basi, nakuja.
Eh.
Mbili ziliingia kambani.
Eh.
Moja ni offside kweli ya Morocco.
Eh.
Hilo halina ubishi.
Eh.
Hakuna ambaye mtu alidoubt lile goli.
Mm.
Ni offside. Goli la Clement Mzize ni goli halali kabisa.
Mm. La Mzize lilikuwa ni goli halali kabisa.
Lakini refa alisema offside. Sasa hatuwezi kudoubt sababu mwamuzi Yesu ndo mtu wa mwisho.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo tuliwazidi kila kitu.
Mm.
Lakini walichukua ubingwa.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Lakini mwisho wa siku kisoka wao ndo wamefanikiwa.
Mm.
Kwa maana narudi hata kule walitufunga lakini hawakuchukua ubingwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kumfunga mtani bila kuchukua ubingwa
Mm.
ni sawa sawa tu, manake umevuka mkojo afu umekanyaga kinyesi.
Mm.
Ilitakiwa unamfunga alafu unachukua. Sisi Simba tushawahi kuwafunga, sio mara moja hata mara mbili, lakini mabingwa wanakuwa wao.
Aha. Mm.
La Zawadi Mauya kama sikosei,
Mm.
la BM33, lakini wao walikuwa mabingwa. Lakini sisi hatujaenjoy.
Mm.
Wao walienjoy.
Mm.
Walifungwa na Yanga lakini mabingwa walikuwa wao.
Mm.
Na mwisho wa siku timu ikicheza inahitaji ubingwa.
Mm.
Umeona hata Simba jana wamecheza mpira papatu papatu sana.
Mm. Mm.
Mpira ambao ukiuangalia shingo inauma, mara umepeleka huku, mara umepeleka huku, mara umepeleka huku.
Mm.
Lakini wamepata matokeo.
Mm.
Wameingia group stage. Na kilichowafanya wasishangilie sana Simba, mpira wao sio mzuri, lakini hata hii hatua ya group stage Simba wameizoea kiukweli.
Ndio.
Yaani hilo halina ubishi.
Hata wewe unakubali. Kwa mna la kujifunza kwa Simba.
Tunajifunza vipi wakati sisi tushaingia si wenyewe?
Eh? Sasa wewe.
Hatuwezi kujifunza group stage. Si tumepita?
Si mara ya kwanza baada ya miaka 25.
Kwani huu msimu ambao unaozungumzia Simba na Yanga nani kaanza kucheza akaingia?
Nani kaanza kuingia makundi? Yanga kaanza kuingia.
Sasa unasemaje tujifunze kwa wakati sisi ndio tumeanza kuingia? Kama ingekuwa wameanza wao kuingia alafu sisi ndio tungejifunza kwao, tungeingia sisi watu wa pili.
Mm. Lakini wao wametoka kucheza msimu uliopita
Msimu wale uliopita wao wamecheza group stage, sisi tumecheza finali CAF Confederation.
ya mashindano gani?
Yale yale.
Tunaongelea mabingwa, ligi ya mabingwa.
Nisikilize vizuri.
Ndio.
Sosi wewe unaukosea sana mpira kuna muda.
Hebu niweke sawa kwenye mpira huo.
Ya ngoja nikupe evidence kujisemea kakaangu Haji Sunday Manara.
Hebu ni
Bingwa wa klabu bingwa Afrika Al Ahly ya Misri.
Al Ahly.
Unakumbuka nishawahi kukwambia kafungwa na bingwa wa kombe la shirikisho.
Mm.
Yule ambaye bingwa wa kombe la shirikisho sisi Yanga Afrika tulimpasua
Tena kwake.
tena kwake. Kumbe unakumbuka.
Mm.
Unaona mpira jinsi ulivyo?
Mm.
Kwa ile zana ya kusema kwamba wanaoshiriki shirikisho ni timu dhaifu, hilo swala sio kweli.
Mm. Lakini si unamkumbuka aliyesema?
Na kama kweli, ngoja. Na kama kweli, kwa nini bingwa wa klabu bingwa Afrika kafungwa na bingwa wa kombe la shirikisho? Kama mtu ambaye anashiriki kombe la shirikisho ni mtu dhaifu.
Kamotea. Kamotea.
Mpira hakuna kuota bana.
Mm.
Mpira hakuna kuota, mpira unachezwa uwanjani.
Bahati.
Mpira bahati?
Bahati ile.
Hapana, sio bahati.
Bahati ile.
Sio bahati.
Eh?
Sio bahati. Kuna wakati inatakiwa tuzungumze ukweli.
Bahati ile. Mm. Mm.
Kuna wakati timu inaweza ikatolewa kutokana na mifumo ya Mwenyezi Mungu hajapenda ifike ile hatua.
Mm. Mm.
Lakini mimi sidhani kama Yanga Afrika hata msimu uliopita wa kututoa wale Al Hilali wale wa Sudani, ile timu ilikuwa ya kawaida sana.
Mm.
Lakini
Ila nyinyi mlikuwa wa kawaida sana zaidi.
hapana, sisi tulikuwa vizuri, lakini ndio maana nikakwambia kuna muda mpira unatenda maajabu yake.
Mm. Mm. Ndo kama USM Alger kumfunga Al Ahly.
Yaani ili itimie yale matokeo matatu ya mpira, kufungwa, kusale ama kushinda, ndio inatokea kama vile.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi tulikuwa on fire sana. Sisi kaka, hakuna timu ambayo ilishinda ugenini mechi nyingi kama da Yanga Afrika.
Msimu uliopita eh?
Yeah.
Aha.
Na ndio maana nakwambia kapigwa nje ndani.
Mkamfunga TP Mazembe. Mkamfunga Rivers United.
Kapigwa ndani. Kapigwa nje hapa kaja Kasulu, tulimeki game pale.
Kapiga
Tushampasua mbili tuna relax.
Kapigwa na Marumo Gallants.
Marumo Galaxy.
Ile ndo timu ambayo ilitoa Waarabu wengi sana, sijui Pyramid, sijui nani, sijui walipasuka kule Afrika Kusini. Sisi tulienda kuleta balaa kule. Tulikuwa na mashabiki wengi kuliko ile timu. Bana, yote kwa yote, engineer ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana.
Bwana, mmempa maua yake.
Yaani sana.
Wananchi mnampa maua yake.
Huyu jamaa anaweza kuconvince mtu mpaka ukakubali.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Na bana, pamoja mwanangu, one love.
Nikushukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Karibu sana Rick Media.
Haina shida, tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Yeah, tupo pamoja. Nawaambia Watanzania tu subscribe Rick Media online, si ndio? Yeah, tupo pamoja. Haiachi kitu chuma.
Chuma hiki. Waambie watu wale chuma, wale vyuma.
Yeah, poa.
Kama ambavyo amesema Kuda Boy, wewe kula chuma. Hii ni Rick Media. Na mimi ni Sostenes Ndunguru. Tulikuwa na shabiki wa Young Africans Kuda Boy ambaye amekuja hapa, tumeketi wote mezani, tumezungumza naye kuhusiana na timu yake ya Young Africans baada ya kutinga hatua ya makundi baada ya miaka 25. Bwana, sisi tunamaliza, endelea kufuatilia mambo mengine ambayo yanaendelea hapa Rick Media.